الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah ta'ala, maudhu ya khutba yetu ya leo tutaenda kuzungumzia juu ya alaqatul amal wattaqwa, mafungamano ambayo kwamba yatakuwa ni mafungamano ya matumaini na uchamungu, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu huwa ni lazima aishi kwa matumaini ya kutaraji mazuri kwa yale yote ambayo kwamba anayapenda na anayataka katika dauru dunia. Lakini katika matumaini yale huwa ni lazima kupatikane mafungamano kati ya matakwa anayoyataka yeye na vile vile mafungamano yale ya matakwa yake yawe ni yenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani hatua ambayo kwamba atakuwa nayo katika maisha yake ya kupenda vile vitu ambavyo kwamba ameviweka ni target yake ya kufaulu hapa duniani na vile vile kesho akhira, ni lazima matumaini yale na mafungamano yale yawe yameoana na uchaji Mungu. Ndugu zanguni, utaenda kupata wingi wetu tunaweka hope za vitu ambavyo kwamba tuko na uwezo navyo, na vile vile kuna vitu ambavyo kwamba viko mbali kwa upeo wa akili au wa matakwa ambayo kwamba tunayohitaji. Lakini tutakapoweka matumaini kama yale, huwa tunaenda kufanya kazi, bali ya kujiangalia kazi ya kupata matakwa yale, ni lazima kuendani kuna kiungo cha takwa cha uchamungu, ili safari ile iwe ni yenye kuwa na safari ambayo kwamba dereva kupeleka safari ile ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale tunakuja tunaharibikiwa, tunafeli katika maisha yetu kwa matakwa ambayo kwamba tunayohitaji. Tunaenda kufeli kwa matakwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tufaulu, lakini sisi hatukuwa tayari kwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama dereva wetu. Ndio katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu anasema, walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa kitongoji fulani watakuwa ni wenye kuamini, wattaqau, na wakawa ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumcha, la fatahna alaihim barakatin minas sama. Mwenyezi Mungu anasema ataenda kufungua barakat, yani baraka nyingi, sio baraka moja, bali barakat, baraka nyingi zitaenda kumiminika katika kitongoji kile, lakini kwa masharti ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Amanu, kwanza tuwe ni watu ambao kwamba tutakuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwamini yeye. Na vile vile sharti ya pili, wattaqau, ni lazima tuvae vazi la uchamungu. Ndio ule mshairi anasema, idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi asiya. Mshairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana kheri kwa yule mtu atakayemuasi Mola wake. Kwa hivyo uchamungu pamoja na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio masharti na kanuni ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa huyu mja wake ili amfungulie katika yale zile hopes alizoziweka katika maisha yake, yale mazuri ambayo kwamba anayoyataka. Ni lazima awe amanu kwanza, amemwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini, kisha alafu awe na uchamungu. Lakini mimi na wewe tumeenda kuzoea kuwa uchamungu ni mwanadamu awe anaswali, anafunga, awe anatoa sadaka, au katika mazingira mazuri. Bali uchamungu ni kitu majmua kimeenda kukusanya, yani ibadat na amali ambazo kwamba huyu mwanadamu anakuwa ni mwenye kuzifanya katika rutini ya maisha yake. Ni lazima awe katika uchamungu. Uchamungu ni nini ndugu zangu Waislamu? Twende kwa Imamu Ali karramallahu wajhahu, tumsikie anavyosema kuhusu uchamungu. Anasema attaqwa, uchamungu, an la yafqidaka Allahu haythu amarak wa an la yaraka Allahu haythu nahak. Jumla mbili lakini muhimu sana ni an la yafqidaka Allahu haythu amarak, asikukose Mwenyezi Mungu sehemu aliyokuamrisha, wa an la yaraka Allahu haythu nahak, na asikupate katika sehemu aliyokukataza. Huo ndio ucha Mungu, ambapo kwamba mwanadamu anastahili ajichunge kwa nafsi yake, ajitizame yeye mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira. Mwanadamu anastahili akalkulate nafsi yake, ajigundue, yani hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mwanadamu ni lazima akalkulate nafsi yake kabla hajahesabiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakapokuwa wewe umeamka asubuhi yako mpaka umeenda jioni yako kupumzika, umefanya mema mangapi na mabaya mangapi, ili upate kujirekebisha kwa mabaya yale, na vile vile upate kuongeza kwa mazuri ambayo kwamba ulikuwa nayo. Hiyo ndio an la yafqidaka Allahu haithu amarak, yani asikukose Mwenyezi Mungu kwa sehemu aliyokuamrisha, yani makan au masakin ambazo kwamba mwanadamu atakana anaishi, aiangalie kwa hii sehemu niko, je, inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au la? Hii sehemu ambayo kwamba mimi niko ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akichukua roho yangu itakuwa na radhi na mimi. Sehemu ile utakapokuwa unaongea aqwalan wa af'alan, ikiwa wewe mwanadamu unaongea kwa maneno yako, kuyachuja maneno yale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia au la, na vitendo ambavyo kwamba wewe mwanadamu unavyovifanya, je, ni vitendo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviridhia au la, sirran wa jaharan, vitendo vile na maneno yale yawe ni ya siri au ya dhahiri, na ujigundue kwa wewe mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuridhiaje. Baada ya kuwa asikukose katika sehemu aliyokuamrisha, wa an la yaraka Allahu haithu nahak. Na hapa sasa uwe tayari kuepuka katika zile sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokukataza, asikukute katika sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa na hasira nazo, asikukute katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayahitaji katika maisha yako, ili utakapokuwa katika sehemu ile na Mwenyezi Mungu akikutoa roho yako, basi itakuwa ni katika minal khasirin, itakuwa ni mwenye hasara kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umeipata. Kwa hivyo yastahili mwanadamu asikukute katika sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza, na vile vile asikukose Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu aliyokuamrisha.
Hapo ndio itakuwa umeipata maana kamili ya uchamungu. Na utakapokuwa na uchamungu, basi ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema la fatahna alaihim barakatin minas sama, ataenda kutufungulia baraka, atatumiminia baraka katika ardhi zetu kutoka mbinguni na ardhini, majumbani na makazini, familia na ndugu na marafiki. Allah subhanahu wa ta'ala vikiwa na viungo viwili vya kuona muamini haki ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ikiwa unakuwa na uchamungu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile itakuwa ni mwenye kuwa na baraka kama hizo. Ndugu zanguni Waislamu, matumaini ya mwanadamu huwa anapanga kwa yale ambayo kwamba anayoyapenda yeye, na huwa kuna vitu anavichukia kwa vile ambavyo kwamba anavyovichukia yeye, lakini matumaini yale huwa ni lazima mwanadamu awe na kiungo ambacho kwamba kitaitwa sabr, kusubiri kufanikisha matakwa yako, kuwa na utulivu kwa kuingilia kwa kazi yako, ili huyu mwanadamu ambaye kwamba anahitaji mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe amejipamba na vazi la subra. Waila tusipokuwa na subra katika matakwa yetu, tusiokuwa na subra katika mambo yetu, ndiyo hizi baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinatukwepa, kwa sababu hatukuwa tayari kuwa na subra kwa mambo kama yale. Kwa sababu mimi na wewe tunapanga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mipango yake ni bora zaidi kuliko mipango yetu. Uchamungu ndugu zanguni Waislamu, kuna baadhi ya vitu zinaitwa alhadhar min hunak, takriban 10 ashya, vitu karibia 10 ambavyo kwamba ni lazima mwanadamu aviepuke kwa sababu zinaenda kutoa uchamungu kwa moyo wake huyu mwanadamu. Kitu cha kwanza ambacho kwamba mwanadamu anastahili awe na chochote katika masala ya kuwa yeye anajenga uchamungu katika moyo wake, ni lazima awe mbali na adamul birri alwalidain, kwenda kutowafanyia wema wazazi wawili katika pilika zako za maisha, katika mihangaiko yako ambayo kwamba unayoyafanya wakati wazee wako wako hai au wamekufa, ni lazima upate kuwakumbuka. Ndio pale katika dua maarufu tunasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni dua ambayo kwamba mwanadamu katika mihangaiko yake ni lazima akumbuke ili apate radhi za wale wazazi wawili katika mambo yake, kwa sababu ridha Allah, anavyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ridha Allah ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko katika radhi za wazazi wawili. Kwa hivyo katika al-amal ya mwanadamu, matumaini yake, hofu zake za maisha, wakati kuwa anatembea kutafuta chake cha halali, kiwe kile ni kidogo au kingi, ni lazima awe anawafanyia wema wazazi wawili. Na jambo lingine ndugu zanguni Waislamu ni alkidhbu almustamir. Utakapokuwa ni muongo wa kuendelea, kuna tofauti ya kusema uongo kwa kuteleza, kisha kuna uongo wa kuendelea. Yani huyu mwanadamu akawa na sifa ya kueni kadhaa, kueni amevaa vazi la uongo. Hili ni vazi ambalo kwamba mwanadamu huwa anakosa uaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kwa watu waliozunguka. Utakapokuwa uko katika kazi yako ulioajiriwa au uko katika kazi yako ambayo kwamba umejiajiri, ukikosa kiungo cha kuwa wewe ni mtu ambaye kwamba ni mkweli katika biashara ile, ni mtu ambaye kwamba uko na imani ya biashara ile, ndio baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zinakuingia. Waila ukiwa wewe ni muongo wa kupindukia au wa kuendelea, Wa unakosa na unafilisika wakati haujioni kwa unajifilisi vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo na wale ambao kwamba wanajiamini na wanasema ukweli. Alghiba wan namima, kitu kingine cha kuepuka cha kukweza mwanadamu katika maisha yake ni pale anakuwa ni wenye kuwataja watu kwa ubaya wakati hawapo, kusengenya, kuwaingilia watu wakati wao hawapo na kuongelea mabaya yao. Yani huyu mwanadamu anakula nyama iliyo maiti wakati uko hai, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza yeyote yule ambaye kwamba itakuwa anamsema mwenzake wakati hayuko hai kwa mabaya yake, basi ni sawa kama yule anayekula nyama zilizo maiti. Kwa hivyo annamima walghiba ni kitu kingine kibaya ambacho kwamba kinaleta athari na effect mbaya katika gurudumu la maisha ya mwanadamu ambayo kwamba anaendelea nayo. Almushahadatu aflamu alibahiyya. Leo tuko na mitandao, laptop, simu mbalimbali na TV. Mwanadamu anastahili atizame kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia, na ikiwa unafanya kinyume chake kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayakataza, ujue athari ile itareflect katika maisha yako. Ikiwa si wewe basi ni kizazi chako cha nyuma, ikiwa si wewe basi itakuwa ni mtoto wako, ikiwa si wewe basi itakuwa ni binti yako, kwa sababu kile unachokifanya wewe kinakuwa ni chenye kukuregea ambacho kwamba umeenda kukiweka katika familia kama hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tarbia ambayo kwamba iko katika usra, katika familia zinazopatikana, ni baba au mama awe kudwatun hasana, awe ni kielelezo kema katika familia ile, ili wale watoto, ili wale ambao kwamba unawalea wapate kuadapt zile tabia zako, ili ukiwa wewe umekuwa mzee ama umeondoka katika dunia, wawe wenye kukuombea, ili umeondoka katika dunia wawe wenye kukumbuka katika mazuri. Kwa sababu Mtume Muhammad anasema idha mata al-insan, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, amali zake zote zinaanguka isipokuwa vitu vitatu. Moja katika kitu ni waladun salihun yad'u la, ni kijana mwema ambaye kwamba wakati umeondoka katika ulimwengu huu yeye anakuombea, wakati umeondoka katika ulimwengu huu yeye anakuwa na turathi mzuri za kuendeleza. Lakini malasaf tunaondoka katika ulimwengu wakati nyuma ya kizazi chetu tumeenda kuweka mabaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na hako tayari nayo katika kuridhia. Ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu asheka ahadi kwa yule yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamini, na vile vile kwa yule yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yake, mikakati yake, miundombinu yake ya maisha yatakuwa sambamba na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi atakuwa ni mwenye kufaulu katika maisha haya. Ndio wale ambao kwamba kama Imamu Shafi anasema katika beiti zake maarufu katika uchamungu, anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, anasema kuwa ni juu yako kumwogopa Mwenyezi Mungu ikiwa wewe umeghafilika. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, wakati ukiwa wewe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki zinakukujia wakati hauzijui, zinakuwa surprise riziki zako bila kuzigundua, kwa sababu umeenda kuvaa vazi la uchamungu. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, anasema vipi tunaogopa ufukara wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kutoa. Wakati tunaogopa tunajipeleka katika anasa ambazo kwamba ni za kuchuma yale yaliyo haramu kutuendesha katika maisha yetu, kwa sababu tunaogopa ufukara. Anasema kaifa nakhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi tunaogopa ufukara wakati wa kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku.
Faqad razaqa at-tayr wal-hutu fil bahri. Tizame Mwenyezi Mungu anasema anamruzuku hawa ndege na wanyama walio baharini, wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin, na yule yeyote ambaye kwamba anadhania kuwa riziki inakuja kwa nguvu, yani mtu mpaka awe na nguvu, basi Mwenyezi Mungu ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasab, anasema huyu ndege ingelikuwa hawezi kula wakati hana nguvu pamoja na watoto wake, lakini tizama kiumbe ambaye kwamba hana nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku pamoja na kuwapelekea watoto wake. Lakini sisi tumejenga kuwa riziki inaenda kwa yule mtu ambaye kwamba ako na nguvu, wakati Mwenyezi Mungu anamruzuku mnyama ambaye kwamba hata kilo au nusu kilo hafiki kwa nguvu alizokuwa nazo. Ndugu zanguni, tazulu ani dunya fa innaka la tadri, dunia inaondoka wakati wote sisi tumekuwa wenye kughafilika, hatujui dunia inaondoka. Na mauti yati baghtatan, na mauti yanakuja ghafla. Wal qabru sunduqul amal, na kaburi ndio linakuwa ni sanduku yetu la amali. Ndugu zangu Waislamu, fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi ambao kwamba wako na siha njema wanakufa bila maradhi, wanamaondoka katika ulimwengu wakati anatembea, wakati anakuwa katika kazi yake, anahangaika kazi yake halali, anapotea katika ulimwengu wakati ako na siha mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, na ni wangapi ambao kwamba wako hali mahututi katika mahospitali na wako hai bado, wanapita ambao kwamba wako na siha zao, wanamalizika wale ambao kwamba wenye jabari katika ulimwengu wao, lakini yule ambaye kwamba duniani hayupo na akhera anatafutwa bado, yeye anaendelea kugua maisha na maisha. Ndugu zanguni Waislamu, mwisho anasema waman asha fi dunya 80 hijaj, yeyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuishi takriban miaka mingi katika dunia hii, fala budda an yasira yawman ila alqabri, ni lazima kuna siku ambayo kwamba huyu mwanadamu ataondoka na ataelekea kaburini. Ni lazima, kwa sababu mauti ya mwanadamu ni qadhiyatun kulliya. Mauti imekuja kwa kalima ya kul. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan. Kwa hivyo imekuja kwa kalima ya kullu, hii ni qadhiyatun kulliya, yani hakuna shaka kuwa kila mwanadamu katika mgongo wa ardhi ataondoka hapo ulimwenguni, ikiwa yeye ni tajiri au maskini, ikiwa ni mdogo au ni mkubwa, ikiwa yeye ako katika familia ipi au familia ipi, ni lazima kuna siku ambayo kwamba huyu mwanadamu ataondoka katika ulimwengu huu, wakati yeye amali zake ndio zitakuwa mwenye kumwokoa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, matumaini ya mwanadamu, al-amal ambayo kwamba iko hofu ya kuishi kwa mwanadamu, ni lazima ajipambe na uchamungu ili maisha yake yawe sambamba ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekewa katika maeneo na maisha yake yawe mazuri hapa fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alu Allah al-auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil